Mimi nina mashaka na wewe. Sasa hivi tunkutana pale, sasa umeingia ndani tayari unachukua maji utakwenda kuoga. Mimi wewe unataka kufanya nini huko mpaka unaenda kuoga saizi? Karembo. Karembo.
Achana na mimi.
Unatoka wapi huku?
Nitoka kwa marafiki zangu.
Kwa rafiki zako? Yaani wewe sasa mtoto wangu amekuwa wewe kazi ni kuzunguka zunguka tu. Uso tulio kama kiniko kamshirika mwanangu, wewe ni wewe na kwenda huku mara umeenda huku mara umeenda huku. Mambo gani sasa?
Hayo maswali ni mtoto wako aniulize, sio wewe.
Mimi nakuuliza hivyo kwa sababu pale nyumbani hakujaandaliwa chochote bana, huku empty. Ala.
Mimi nitampikia mume wangu alionileta ama nitakupikia wewe? Kama unaweza kutafuta pombe, kwa nini usitafute na chakula?
Ha! Masalala, masalization. Na wazazi wako ndio wankazana mahari kila wakati mahari. Na wewe uko hapa so tulia ukamshughulikia mume wako, wewe na kuzunguka tu.
Mume wangu ndo ananiambia maneno, si wewe.
Sasa kwa taarifa yako, wewe pamoja na huyu mbwa mwenzako pale kwenye kile chumba mtatoka. Nasikia? Mimi naujua pengine wewe umeolewa pale, angalau pia mimi naweza nikapata chochote cha kutabaru. Wewe unaanza kuniambia sijui oh, sijui nini na nini. Pale mtatoka na mbwa mwenzako. Haya, tangulia kupata huko nyumbani. Pumbavu mmoja. Ala p.diddy. We Bakari, come closer.
Semaje mzee, umeanza eh? Ah, ongea nikusikie sasa.
Nakuuliza hivi, yule mkeo umemfungulia biashara gani labda?
Mbona uliza hilo swali hilo mzee?
Kwa sababu ule mkeo kama amefagilwa miguu, yani kutwa kutwa, yani apiga north, south, east, west, haeleweki yuenda wapi.
Wajua pia mimi namtafuta yeye sasa hivi, tokea kitambo yani simuoni.
Sasa wewe wamtafuta na unkaa hapa. Sasa nimepambana naye, mwambie tupatane nyumbani, nimemwacha yeye enda nyumbani huko.
Wewe umemwona wapi wewe?
Wanuzamini nimemwona wapi mkoa nuzamini babako? Wewe mpumbavu ni.
Au matusi hayo?
Hebu tuongozane twende huko.
Mimi silikuelezea mambo ya matusi matusi au mzee. Sasa mzee unanishauri nini kuhusu yule mtoto wa kike?
Mimi nachokushauri, yule mtoto wa kike niachie mimi babako. Nyama ngumu achia wakubwa zako.
Sasa mzee sijakuelewa nikuachie wewe kivipi yani?
Wewe ikifika usiku mwache akuje pale kwangu.
Ah, mzee wa matusi, mimi nilikwambia hizo tabia za kuongea hivyo uachane nazo, lakini huelewi kabisa.
Sasa kama ukitoka na yeye naye nyuma anatoka, nafuatana nafuatana kama kuku hapo. Nini sasa hii?
Njoo huku, uenda wapi huko? Njia iko na huku. Nilikwambia siku zote usiongee maneno matusi hayo.
Saidia baba. Saidie.
Ah. Mzee, mimi yule mwanamke naona niachane naye tu, sababu simuelewi kabisa.
Wewe mwanamke mwache. Kama huwezi niacha mimi babako, achana naye kwa sababu unaona atakuwa na depression.
Hapo ndo unakosea.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mama. Nani huyu?
Ni Mariamu. Mbona ushasahau?
Mzee naye vipi wewe, umeanza kusahau watoto wako pia?
Unajua namuona ameenda amepiga milemba milemba, kuna watu wavutafuta mabangi hapa. Sasa shindo mtoto wa nani huyu? Nataka kujua basi Conjestina yule msanii.
Ah, nakosea mzee, mtoto wako huyu.
Wasema mshafunga shule.
Eh.
Kwani uko darasa la ngapi vile?
Sasa mzee ndo unalipa fee tena hujui kama yuko darasa la ngapi?
Mimi nalipa tu, sijua mapeni kwangu umalize.
Ah, nakosea mzee, amwambie.
Hey.
Mimi niko darasa la 7.
Darasa la 7.
Eh.
Ha. Basi atajua si ushamaliza mimi. Huu ndugu yako unajua kumbe wasoma kumbe. Sasa chukua fizi nyingi na mtoto mwenyewe bado uko chini, uko nyuma huko. Hai. Sasa umetoka za wapi huko?
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako. Mimi nataka mke mtulie nyumbani. Wifi yako ndio huyo hatulii nyumbani, ndugu yako naye yuko Hayuko nyumbani. Saa nyingine BP zanipanda mimi kule nyumbani. Nikaanguka, nani ananisaidia? Mimi nilizaa mnisaidie, sasa nyinyi mmekuwa ni huku na huku. Na hii kwa sababu ya mama yenu, mimba zote hakuzipata nyumbani. Mara si twende huku, mara twende Casablanca kwa sababu ya vitu kama hivyo sasa.
Ah, ngoja ngoja mzee. Mbona unaongea sana?
Si kwamba nakuongea sana, hamtulii nyumbani. Wewe na umeenda
Pole pole bana, hao mambo mengine yanaingiliana na wapi hapo?
Mambo mengine mnanipandisha pressure bure mimi. Sukari yangu itapanda afu mtaanza kuniletea matatizo hapa.
Ah, basi yaishe, twende nyumbani huko yaishe basi.
Kwanza nendeni huko, mimi niacheni peke yangu hapa.
Ah, ah, hatuwezi kuacha peke yako, wewe twende nyumbani.
Sasa kama mnaniacha peke yangu ndani ya nyumba sasa hivi mnataka kumfanya nini huko?
Si twenda nyumbani?
Go home.
Ah ah.
Wewe mwenzenu pia muombe aende nyumbani, tutapatana huko huko.
Kwa hiyo hutaki kwenda?
Twaenda sisi. Twaenda.
Acha twende basi sisi mzee.
Twaenda.
Move.
Oi, Tembo. Njoo. Vipi wifi yako umemwona wapi?
Sijui.
Haujui na mimi nimekuacha pale nyumbani naye.
Sasa yako ni kama mlinzi wake.
Sasa
Kila mtu akitoka na mguu wake, mimi sijui ameenda wapi.
lakini sasa tekana mimi nikikuuliza ujue kama ameenda wapi.
Sasa mimi sijui mambo yako wewe na mkeo. Nyinyi si watu wazima lakini hao mambo yenu kijinga mtaacha lini?
Ah, siku hizi umekuwa sio? Mpaka unaongelesha hivyo.
Sasa mambo yako wewe na mkeo, mimi najua wapi?
Lakini sasa inatekana unajua sababu mimi nimekuacha pale nyumbani, alafu wanaambia hayuko, haujui ameenda wapi.
Mimi natoka nikamwacha, mimi sijui sa miguu yake.
Eh, na siku hizi unaniongelesha mbaya.
Ongelesha vizuri mimi mkeo.
Eh.
Yaani na serikali kila siku surprise, kila siku surprise. Juzi bungeni kule naona ni nani Rigathi Gachagwa amemfanyia implantation. Yaani mtu kwenda piga magoti kanisani dakika moja tu kidogo hivi, ndio huyo tayari ampandishwa cheo. Wabunge wanjazana bungeni pale kwa sababu ya kumpandisha cheo Gachagwa bwana. Watu wengine sijui ho Gachagwa sijui mambo na mlima sijui mtingisho wapi bana. Apumbavu kabisa. Sasa mimi nimepiga, nimesujudu msikitini, nimeenda nimepiga magoti kanisani, nimepiga makofi kesha, bado niko hivi hivi. Karembo, come closer. Wewe sina kuita wewe, hebu njoo hapa. Mimi nina mashaka na wewe. Sasa hivi tunkutana pale, sasa umeingia ndani tayari unachukua maji utakwenda kuoga. Mimi wewe unataka kufanya nini huko mpaka unaenda kuoga saizi? Mimi hizi vitu nazielewa bana.
We mzee, mbona kisirani hivyo?
Hamna cha kisirani, lazima nimlinde mwanangu. Sasa natoka kutana na mwanangu kule kuzunguka wewe. Wewe nawe ndo nkuja tu ndani ya nyumba tayari hujatulia tayari unataka kwenda kuoga. Uenda kuoga nini saizi? Baridi hii. Mawingu ya ntanda huko unataka kwenda kuoga sasa, unataka kwenda kuoga nini?
Kwa hiyo watu wasioge.
Kuoga sawa, lakini huku kuoga kwako kwa ghafla huku kunanitatiza. Naona utaiacha hii nyumba wewe ndo utaenda kwenu huko. Na nini mahari yangu hajachukua mwenyewe huko. Unaona? Maki watu alitoa kila kitu nisababisha mimi huko. Sasa sikuoga kwa sampuli hii, nimekwambia mawingu yametanda, kibaridi ndio hicho kina nini? Wewe utakwenda kuoga saizi. Ala, ama ni calling hii.
Oe mzee vipi? Mbona kelele kelele hapa?
Ndio huyu hapa ni mke wako ambao sasa ndo mke wako.
Sielewi kunaendelea nini?
Ankuja tayari sasa hivi ameweka maji pale atakwenda kuoga. Na nakutana naye kule. Haya baridi hii anaenda kuoga nini? Kama si kwenda kuoga nani hino?
Au mzee kisirani huyu kweli huyu?
Ah, na wewe ulikuwa wapi wewe time yote wewe nakutafuta hii?
Safi. Muulize.
Ah?
Simjibu mwenzako akuuliza.
Kwa marafiki zangu bana.
Sasa kwa marafiki zako na natokea asubuhi mpaka sasa ndo narudi.
Na ndio huyu anaingia tayari anaenda kuoga hapo. Nakwambia kila siku mtumia akili, tumia akili. Hawa watu wanawake ambao mnakutana nao huku, nilikwambia mimi kuchukulia mtu toka nyumbani huko nikuletee hapa. Oh, wewe umeenda kuona sijui vitu vimesimama, sijui nini vimesimama, tayari wewe mbebe unaleta matatizo hapa.
Ah, sawa basi mzee, hayo maneno yataisha.
Sawa nini afungashe virago vyake atoka aende bwana. Mambo gani mtu anaenda kuoga baba yuko hapa yeye amejifunga kale soka moja tu.
Mimi tamani. Ah?
Ya bipu.
Matusi mzee hayo.
Ah.
Mzee hayo ni matusi hayo.
Mimi hapa zama zangu hizi mimi.
Au ni matusi.
Subscribe to this channel.